Mwenyekiti vipi?
Safi bwana, niambie.
Salama, naona umepokea ugeni leo.
Yes bwana, nimempokea mwenyekiti Junior hapa. Huyu ni mwenyekiti Junior anaitwa Naushad. Anasoma Nyamata Academy. Moja ya shule nzuri kabisa ipo huko. Kwani panaitwaje kule?
Wanagati hiyo.
Gati huko, si ndio?
Kitunda.
Kitunda huko, yes. Ndo anatoka bwana. Niliona clip yake Azam TV. Walialikwa pale na kijana huyu alikuwa smart kuliko kijana mwenzake walienda naye pale, na akaonyesha vizuri kabisa namna gani anaweza kufanya kama ninachokifanya kwenye kazi yangu, na aliweza alhamdulillah, yani kwa 100% alichukua maneno, alichukua staili yangu ya kukaa, alichukua namna yangu ya kukera kidogo. Niliona ile clip kiukweli nilifurahi sana. Nilifurahi kwa sababu kwa umri wa Naushad na kuweza kukariri, maana ukifuatilia pale ni muunganiko wa interviews nyingi ambazo nilikuwa nimezifanya. Akawa ameweza kuzikariri na ameweza kudeliver vile vile ambavyo nilikuwa nikifanya. Kwa hiyo nikasema huyu bwana mdogo ana kipaji kikubwa na nimtafute. Tayari ndugu yangu Godlisten Anderson Charito na wadau mbalimbali walikuwa wameahidi kumtafutia jezi mpya za Young Africans, na msimu huu tuna jezi pia za watoto. Kwa tukamwalika leo hapa makao makuu ya club kuja kumpa zawadi ya jezi na kumpongeza na kumtia moyo kwamba hii ni club ya wananchi, ni klabu yake pia. Anatakiwa asome kwa bidii, ajitume darasani, na siku moja inshallah atakuja kuwa kiongozi wa hii club kama ambavyo ndoto yake zipo sasa hivi.
Naushad, mambo?
Poa.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kabisa.
Nimependa uchangamfu wako.
Mimi nipo vizuri kila siku, ndo nipo hivi hivi.
Ah, ndio uko hivyo. Sawa. Umeanza kumfuatilia lini Ali, mwenyekiti wa wasemaji Afrika, kama vile ambavyo unajiita mwenyekiti mdogo?
Tangu mwaka
2000 na
2023.
Ni klipu yake ipi ambayo uliipenda akiwa anafanyiwa interview ukasema mimi nampenda Ali Kamwe na nataka niwe kama yeye?
Ile ambayo alikuwa anaongelea nini ile? Alikuwa anaongelea tamasha letu la Yanga.
Kilele cha wiki ya mwananchi.
Ili hadi tukatengeneza historia, tukajaza viwanja hivyo, tukajaza viwanja viwili. Ile pale ndio niloipenda.
Ah, ile ya mwaka huu ile. Uwanja wa Jamhuri na Benjamin Mkapa. Ndio ukasema kwamba umempenda Ali na unataka siku moja uwe kama yeye. Una ndoto siku moja uwe msemaji wa Yanga? Unahisi utaweza?
Nitaweza?
Nini ambacho unakipenda sana kinachokuvutia kutoka kwa Ali Kamwe?
Ni mtulivu, akiwa anaongea anatulia, sio anapapara papara tu.
Mbona umecheka mwenyekiti? Umetulia kumbe?
Unajua ni jambo zuri kiasi gani Jeni. Kazi yetu tunaofanya hii, kama Naushad anaweza kukariri vitu vyote, maana yake ni kazi inayofika mbali. Maana yake ujumbe tunaopata hapa, kama tulikuwa tunafanya vitu vya hovyo, basi kuna jamii kubwa pia ambayo tunaiathiri. Sijui kama unaelewa vizuri. Kama tulikuwa tunafanya vitu vya hovyo, vitu ambavyo sio vizuri kwa jamii, katika umri huu pia kuna mbegu tunapanda. Kwa hiyo sisi natupa moyo kuona kwamba kuna jamii nyingine ambayo huenda huioni uwanjani mara kwa mara, lakini iko majumbani, inafuatilia kwenye TV, inafuatilia kwenye mitandao. Ni jamii ambayo inaweza kujifunza vitu vipi. Kwa hiyo sisi tunataka tufanye vitu vizuri zaidi ili hii jamii inayokuja inshallah baadaye iwe ni jamii ambayo inarithi vitu vizuri.
Na hii inakuwa inakufariji kiasi gani Ali kuona vijana, watoto wadogo kweli kweli, lakini wanakufuatilia, wanaona kwamba Ali anafanya kitu kikubwa na mimi siku moja namtizama Ali kama kioo niwe kama yeye.
Nafikiri ni jambo la faraja kwangu na ni jambo la faraja pia kwa rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said, ni jambo la faraja kwa viongozi wote wa klabu hii kuona kwamba tunaweza kuattract vijana wengi katika umri mdogo, watoto hawa wakatamani siku moja. Unajua kuwa na mtoto kama huyu mwenye ndoto ya kuwa Yanga ni chimbuko zuri ambalo sisi kama club tunalijenga. Kuwa na vijana wadogo ambao katika umri huu wana ndoto siku moja nikawe kiongozi wa Yanga, niwe msemaji wa Yanga, ni jambo zuri kweli kweli, na linatupa sisi faraja viongozi kuwa tumetengeneza direction nzuri ambao hawa vijana wataifuata. Jambo ambalo limevutia watu wengi bwana pia ni miwani yake.
Miwani yake mizuri sana, mbona kama sio ya?
Unavaaga miwani? Una shida ya macho? Hii ni swaga tu.
Ili ufanane na Ali Kamwe. Sana.
Unakuwa unaivaa mpaka nyumbani, shule, au uliamua tu ukiwa unafanya kama Ali Kamwe ndio unavaa?
Navaa, kama nilikuwa nafanya kama nalika mwendo navaa.
Ila shule uvai?
Shule sivai.
Bana, hii ni mpya najua, ka surprise.
Mwenyewe kani surprise, unajua shida ya macho. Kumbe unaipiga maalum ukiingia kwenye kitengo kazi. Sasa alafu mtu mwenyewe handsome kama mimi huyu. Kwa akipiga miwani yake huyu.
Kwani wewe ni handsome?
Sasa unafikiri mimi nasumbua watu na nini?
Nani kisha kukuambia?
Hela sina. Nasumbua watu na handsome.
Kuna watu wanasumbuka kwa ajili yako.
Angalia Naushad pia inshallah Mungu akimjalia kheri, rangi ipo. Ana sura nzuri. Yanga tunakuwa tunazalisha wasemaji wengine watanashati. Kwa nikitoka mimi anakuja mwenyekiti mwingine mtanashati. Safi kabisa hii.
Naushad, bila shaka ulikuwa na ndoto ya kuonana na Ali Kamwe, si ndio?
Ndio.
Sasa leo umemuona, umejisikiaje baada ya kumuona sasa uko naye hapa?
Nasikia faraja sana.
Na una kitu gani cha kumwambia? Ali Kamwe huyu hapa, mwambie.
Au na mengi.
Na mengi sana.
Una mengi.
Niambie machache. Niambie machache.
Mimi nilipokuwa siku ya kwanza kukuangalia nilikuwa natamani sana nikuone. Nilipokuwa natamani sana nikuone, mama akanambia soma kwa bidii, siku moja unaweza ukamuona.
Mashallah.
Ndio leo ndoto yangu ikatimia.
Na umepata uzi mpya kabisa wa timu yako Yanga Sports Club. Pia unajisikiaje?
Vizuri. Najisikia vizuri sana.
Basi mara jeni usimchoshe mtoto.
Nataka namuuliza tu kidogo maendeleo, sasa naona chama linavyofanya vizuri. Isije kama amependa Yanga kwa sababu anaona Yanga anafanya vizuri Naushad.
Huyu Yanga damu, Yanga lialia kabisa huyu. Bwana Naushad, tuna mechi, kwa tuna mechi mbili.
Mama chama lake lipi?
Tazungumza na walimu hapa kujua ruksa yake ikoje. Jumatano tuna mechi Yanga Princess na Simba Queens derby KMC pale Complex. Hiyo pia umealikwa na tiketi yako ni VVIP. Utakapokaa mwenyekiti na unakaa hapo hapo. Tukitoka hapo tuna mechi Azam Complex na Pamba ligi kuu. Hiyo pia umealikwa. Ni wewe sasa ruksa yako. Jezi unazo unabadilisha tu. Unapiga kijani, piga full, unapiga rangi nyingine.
Kumbe amempa full.
Pamba naye Azam utakaa VVIP. Utakapokaa na wewe utakaa hapo hapo. Nataka uenjoy hizi mechi mbili na ukienda shule ukawasimulie kwamba nimeenda, nimeangalia mechi ya Yanga, nimekutana na wachezaji. Jana unampenda mchezaji
Ndio hicho nilikuwa nataka nimuulize ndugu yangu.
Max Nzengeli na nani Mzize.
Max Nzengeli na Mzize Clement. Basi Alhamisi inshallah nitakukutanisha na Max, nitapiga naye picha, nitakukutanisha pia na Clement Mzize. Mtaka Mzize aende Wydad, hao angemuona wapi? Nyie mlivyokuwa mnaandika Mzize auze angemuona wapi Naushad Mzize?
Angeasoma tu, si watu.
Tumebakisha Mzize vitu kama hivi. Mzize naye ana influence vijana, anaona ametoka maisha ya chini kapambana Yanga B kaja Yanga kubwa, kacheza finali, ameassist kwenye dabi. Lakini ni muhimu kuweka rekodi ya Mzize, kaassist goli kwenye dabi. Kijana ana improve, kwa hiyo vijana wanavutiwa naye. Kwa hiyo Alhamis inshallah pia huyu bwana atakutana na Mzize, atakutana na Max na watapiga naye picha na tutampa mtu atengeneze kwenye frame ziende nyumbani ukaiweke kumbukumbu pale. Si ndio bwana? Safi kabisa.
Kwa hiyo tunamalizana naye hivyo.
Akishamaliza, acha arudi shule akasome. Soma, somo gani unalipenda zaidi?
Mathe.
Hapo ndo mwenyekiti wako na wangu ulipopishana.
Mwenyekiti wewe, kwani wewe upo vizuri kwenye somo gani?
Hapo ndo mwenyekiti wake na wangu ulipopishana. Kwanza unajua hii kizazi cha sasa hivi ndio wamesoma mathe. Sisi tumesoma hisabati.
Sisi.
Yaani vitu vitu tofauti. Huyu sasa hivi wanasoma mathe, mathematics, ndio eh?
Hisabati na mathe? Utofauti kwa
Sisi tumesoma hisabati, majedwali, magazi juto. Huyu hawezi kujua. Unajua majedwali? Hajui.
magazi juto.
Hawezi kujua.
Hadi magazi juto jamani.
Hawa wanasoma in English. Vizazi vya sasa hivi unalipa ada na unateseka. Mtoto yaani sisi wazazi tuliosoma miaka hiyo ya 90, mtoto akipewa homework sasa hivi ni kazi nyingi.
Kuna muda utamani mtoto arudi.
Yaani mchana una kazi kutafuta hela na usiku una kazi kusahisha mtihani wa mtoto.
Sasa kama unaweza unaamudu hayo.
Muziki eh?
Unaamudu hayo.
Ndio maana tunashtua wanawake wenye unaoa mwanamke kidogo. Yaani ukishajiona kwamba wewe mathematics hukusoma, oa mathematics ili watoto wapate elimu vizuri nyumbani. Kwa maana unapenda mathematics sana. Basi inshallah huyu inabidi aje kuwa rais wa klabu. Usemaji huku ni HKL. Huku ni Kiswahili. Kiswahili, English, umeelewa eh? Si mnasoma language? Language mnasoma eh?
Tunasoma.
Sasa wewe kwa sababu unapenda mathematics, huu sasa ni uinjinia huu, unaelekea kwenye masuala ya engineer huko. Wewe pambana uje kuwa rais wa club. Inshallah, si ndio?
Utaweza?
Inshallah nitaweza.
Utamudu huko?
Nitamudu.
Basi ukasome ili tuendelee eh?
Akiwa rais wa Yanga watakiwa ajenda zile goli 5 ziendelee. Si rahisi hiyo Naushad?
Kwani alizishuhudia?
Kalishuhudia.
Nilizirudia ndio.
Uliziona goli 5?
Ndio.
Alifungana na nani?
Unafikiri ni siri?
Unakumbuka wafungaji?
Siwakumbuki. Lakini najua tuliwafunga.
5.
Ilikuwa tuliwafunga 5, ilikuwa Simba.
Na watamani iendelee. Sasa hivi kwani uwaone wanavyouasha na wao?
Okay.
Wasa wao wanauasha wanafanya nini?
Mwenyekiti huyu.
Mwenyekiti wanafanyaje?
Mimi naona wanafanya mzaa. Kama jana wamepata nafasi nyingi. Nafasi nyingi wameshinda kuzitumia.
Wakashindwa kuzitumia.
Kuna muda kipa wa Dodoma Jiji kaondoka, bado ameshindwa kufunga. Tena yeye na goli. Yeye na goli, sio yeye na kipa, yeye na goli anakosa.
Sasa bwana, baki kwenye usemaji, chogundua.
Nzito.
Uje rais utapoteza kipaji.
Ushaona?
Wewe baki kwenye usemaji, ndoto yako hiyo hiyo utakuja kuendeleza vizuri mishono. Huyu ana mishono hatari huyu.
Ila kwenu nyie na goli moja ile mlofunga. Na nyie nafasi zenu.
Sisi nafasi zetu zilikuwa tulikuwa hatuzichezei.
Kipa yupo.
Kipa alikuwepo, tofauti na Simba, kipa alikuwa hayupo.
Tofauti ni kwamba kule kipa alikuwa hayupo.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wachema.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.